Mimi labda sipendi kumzungumzia sana yeye kwa sababu anafanya kazi ambayo ilomweka pale ili aishi. Kwa hiyo lazima hawezi kuisifia Simba kwa kusema kweli. Lazima atazungumza maneno ambayo atawafurahisha mashabiki wake. Ila leo na ndo nachezwa mpira wa uhalisia. Leo na ndo inachezwa ligi kuu Tanzania bara.
Jana hawajacheza.
Leo na ndo inachezwa ligi kuu Tanzania bara. Leo ndo inapigwa football. Jana kulikuwa kuna comedy kati ya mtu na shoga yake. Hey, hata prison ikakaa tu nyuma kama vile
Mwananchi na mjelajela kweli?
Si familia wote. Mtu anakaa nyuma anazuia tu, ashambulia afanye chochote, yeye anazuia tu. Angalia leo football. Azam anashambulia, Simba anashambulia. Azam anashambulia na Simba anashambulia. Kwa hiyo leo watu watarajie kwenda kuona sikukuu ya Pasaka ikiwa ina ubora, yenye furaha, yenye football lililoridhisha, yenye wachezaji wenye viwango, sio wa kusifiwa katika mitandao. Wachezaji wenye viwango kutokana na mpira wanaocheza, sio wa kusifiwa na hao na wachambuzi machawa kwamba mchezaji anasifiwa anafanya nini. Sisi tunaenda kusifiwa na dakika 90. Azam wachezaji wazuri, Simba wachezaji wazuri. Kwa hiyo leo tunaenda Chamazi. Ndio maana hata thamani ya mpira wa leo inadhihirisha kwamba leo ndo kuna ligi kuu inacheza. Thamani ya mpira wa leo ni kubwa. Jana watu wameingia 3,000.
10,000 bwana.
Hiyo shilingi 10,000 VIP labda.
20,000 VIP lakini 10,000 mzunguko pale KMC. Kiingilio 10,000.
Mbona kama nimeona 3,000? 10,000 hiyo kwenye mabango, ila pale ukienda hata buku tatu kunaingia, sababu uwanja si ulikuwa una watu. Sikiza nikwambie, watu ulikuwa hamna. Kwa hiyo walivyoona hali mbaya wakafanya buku tatu, watu wakaingia ili mradi waonekane wamejaa. Sasa angalia leo kiingilio cha chini na ndo VIP ya jana.
Msemaji kalia jana.
Kakalia nani?
Msemaji Ahmed Ally.
Lazima aseme kwa sababu anawasemea wale waliomzunguka. Ila sisi tumwambie Ahmed, sisi kule tushatoka. Tunamwambia msemaji wetu, yeye wajibu wake aseme, na nimpongeze katika kusema hili kwa sababu ni kiongozi ambaye anajali watu wote. Ila ndugu zangu wa Tanzania, mpira umebadilika. Umetoka katika hali ya kawaida. Zamani mchezaji alikuwa anasajiliwa milioni 3 anashangilia. Leo mchezaji kuanzia milioni 500, 600 mpaka bilioni na tumeona Mpanzu kapewa. Leo mchezaji wa kulipwa mshahara 700,000 hata kwenye timu ndogo ya hizi ndogo ndogo hakuna. Leo mchezaji alipwa kuanzia milioni 10 na kuendelea. Kwa hiyo mpira thamani yake imepanda. Sasa leo ndio inachezwa ligi ya thamani ya mpira wa Tanzania kati ya mechi ya Azam na Simba Sports Club, kwa sababu kwanza hadhi yake ya hizo timu ni kubwa, lakini la pili thamani ya kila mchezaji kwenye hizo timu ni kubwa tofauti na hayo matimu mengine. Ndio maana nakwambia leo Pasaka njema, kwa sababu watu wanaenda kuangalia starehe ya mpira jamani.
Lakini wanasema kiingilio hicho ni kama wanawafukuza mashabiki wa Simba ili wasije uwanjani pale kuwapa pressure Azam.
Hapana, Simba tushauza nyumba zetu, twende tukaione Simba yetu. Simba tushauza magari yetu, tukaone Simba yetu. Mimi nilikuwa na simu mbili, nimeuza simu yangu moja nikaone Simba yangu. Si starehe. Ukiwa una kitu unatulia unaangalia kwenye TV. Na watu wa Simba mimi niwaambie wasijione wanyonge, sie wamba. Sisi kwenye nchi ndo hatuingizaji mashabiki bure. Kwa hiyo wale tutakaoenda uwanjani tutawakilisha ambao wengine hawaendi. Wasijione wanyonge kwamba wao hawana hela, wakae kwenye bandaumiza walipie vingamuzi 28,000 waende waangalie mechi bandaumiza, mechi ikiiza full shwange tuna jumuika wote. Lakini I'm so happy. Leo tuko happy watu wa Simba, tunaenda Chamazi, I'm so happy.
You are so happy.
Tunaenda kuimba you are so happy. Si ndio hivyo eh? Tunaenda leo kupiga you are so happy. Naona hapo umeniweka sawa. Hiyo nadhani Diamond aliimba kwa sababu ya special ya watu wa Simba. You are so happy. Vizuri. Kwa hiyo leo watu wa Simba leo tuko happy. Leo happy kwa watu wa Simba. Leo happy kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu mpira ambao utakaopigwa leo kila mtu lazima alizike. Yaani mechi inayopigwa leo kati ya Simba na Azam, kama hujalizika basi wewe mnafiki. Haiwezekani una wachezaji kama wakina nani Eno Liemba namba 10, una mwamba wa Lusaka, alafu huku una Faisal Salum, alafu katikati una mtu kama vile nani yule ninja yule nani wanamuita yule Himid Mao Mkami, alafu una Alassane Maodo Kante, alafu mpira uwepo mbovu.
Labda awepo Okelo na ndo mpira utakuwa mbovu. Au nani Depo.
Golini kuna Manula.
Hapo golini unaishi Manula, hapo huku kuna Kasari, hapo mpira uwe mbovu. Katikati kuna Rushine De Reuck, huku kuna Diaby, hapo mpira uwe mbovu. Wewe huku unaenda kumweka yule nani yule Koplo Baka, vurugu tupu. Hamna starehe. Angalia leo, Diaby anashusha gambani, anaweka chini, anaanza. Huku Rushine De Reuck anashusha chini, anaweka gambani, anaanza. Huku golikipa Kasari anadaka kama nyani, huku Aishi Manula anaenda kudaka kama nyani. Hiyo ndio starehe ya mpira. Fullback za mpira. Huku kuna Shomari Kapombe, huku kuna Dickson Kibabage. Huku kuna Msindo, huku kuna nani yule wanania za fullback mwingine. Mabeki wa nguvu wa nchi ya Tanzania. Sasa leo wewe uniambie eti mpira ulikuwa jana. Wewe mtu na shoga yake kabisa unaona wale. Kwa hiyo mimi niwaambie leo Pasaka.
Mwananchi na polisi kweli? Na askari?
Prison si jamaa zao. Mechi ngumu kwao ya Mbeya City Mbeya. Na ndio maana walikuwa wanachachatika kila sehemu wanataka kwenda nao wale Mbeya City. Mechi ya Mbeya City ndio shughuli, ila sio Prison.
Tuangalie tathmini mchezo uliopita, ulichezwa kama sikosei mwezi wa kwanza wa pili hivi tarehe 15. Mlifungwa pale Benjamin Mkapa goli 2-0 dakika za jioni, wenyewe wanaita hivyo. Tuangalie tathmini ya mchezo wa leo ukoje?
Mechi mzuri, mechi mzuri na wana Simba tuna madonda ya mechi mbili zilizopita ya ligi pamoja na ya mashindano yale ya Zanzibar. Tumepoteza mechi. Lakini hiyo sio chanzo cha kusema kwamba Simba leo tutaenda kuonekana wanyonge mbele ya Azam hata kama watakuwa nyumbani kwao. Mechi itakuwa mzuri na tuna matarajio ya kufanya vizuri kwa sababu kikosi chetu cha dirisha kubwa na dirisha dogo ni tofauti. Safari hii dirisha dogo ndio limekuwa limekamilika zaidi kuliko hata wachezaji ambao walikuwa kwenye dirisha kubwa. Kwa hiyo tuna mabadiliko, nadhani tumeingiza wachezaji kama watano sita, wamebadilisha kabisa mpira wetu, na tunaona Simba ikiwa timu ambayo inacheza vizuri na itatengeneza nafasi. Kwa hiyo leo tutatarajia kupata matokeo kutokana na kikosi chetu kimebadilika tofauti na kikosi chetu cha raundi ya kwanza.
Pengine kuna mtu anakaa shabiki yako anakuamini wewe Shabani, anatamani pengine umtajie kikosi ambacho anatamani pengine kianze, ukiachana na Steve Barker maamuzi yake, pengine wewe unatamani kuona kikosi kikiwa cha namna gani?
Mimi kwa upande wangu ni kwanza na heshimu maamuzi ya Steve Barker. Steve Barker ni mwalimu mzuri, lakini yeye ndo anajua kikosi chake, lakini kwa hali ya kawaida kuna kikosi cha kwanza kwenye timu yoyote ile ambacho kipo. Kwa upande wetu Simba kikosi cha kwanza nadhani kila mtu anajua. Golikipa Kasari, namba 2 anacheza Shomari Kapombe kapteni. Namba 3 Dickson Kibabage, katikati Ismail Tule mzee wa kidevu cha rangi, kama kaka yangu Rashidi pale. Lakini namba 5 pale Mkoba anaenda kumaliza mwenyewe Mwamba Rushine De Reuck. Namba 6 ningependa zaidi aanze Yusuf Kagoma vunja vunja, Mwamba yule, kwa sababu yule akikaa pale katikati anategua wale mablazameni wote wanaoleta ubisho. Winga Libasa, Libasse Gueye. Mwalimu sasa hivi mara nyingi namba 8 anatuwekeaga Liomba. Liomba kama akiwa yuko vizuri. Namba 9 anatuchezeshea Selemani Mwalimu Gomez. Namba 10 anacheza Mwamba Lusaka. 11 anacheza Mwamba Innocent Aula.
Kikosi.
Yaani mawinga wa kuchachatika kama kina Idi Nado wakikutana na Libasse Gueye basi wanaishia kati, wanarudi huko nyumbani kwao. Zamani alikuwa akija hapa katikati akikutana na nani Joshua Budo, basi Nado anapata nguvu ya kuja juu. Lakini uweze kuwa na Libasse Gueye au Innocent Aula ukajishaua eti uvuke mstari wa kwako uje juu, lazima umsaidie Msindo kukaba, kwa sababu hizi winga ni hatari, zinatembea kama umeme wa SGR. Sasa lazima na wewe uende kuwasaidia wenzio kukaba. Kwa hiyo mimi nadhani kikosi chetu kina wachezaji walokamilika, na imani ya Watanzania leo kwenda kupata starehe tu, hatuendi kupata karaha. Leo Pasaka. Hamna Pasaka ya karaha bwana. Leo tunaenda kupata starehe na sio mpira wa mipango mipango. Nimeona leo hata mwamuzi anachezesha leo, mwamuzi mwenye beji ya FIFA. Kwa sababu mechi ni kubwa, lazima tuchezeshwe na watu wenye beji ya FIFA.
Okay.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania tukutane Chamazi Complex tukapate starehe, na tuwaambie Azam vingine walivyoweka vidogo watu ongezee kidogo.
Na michezo ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi Aprili, Pasaka leo kwa ndugu zangu wa Kristo wanasherekea.
Kufufuka kwa Yesu kwa maana ya kumbukizi yake. Leo niko na Shabani Mpira Pesa kuzungumza yale ya kimichezo, ikiwa leo Simba Sport anashuka dimbani dhidi ya Azam FC. Tutauzungumzia mchezo huo, lakini pia tutagusia viwango vya wachezaji. Niko naye hapa. Kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa. Naam.
Sasa kumealikwa?
Mwaliko mpaka sasa hivi kusema kweli sijapata, lakini najua maisha yanabadilika. Inawezekana naweza kulaumu watu labda maisha mtu kaamka vibaya, watu wangu wa karibu. Maana sisi mimi bwana, watu wangu sio wale mabosi, watu wangu wale watu wa hali ya chini wale. Sasa inawezekana mtu labda jana kaenda kwenye mipango kafeli, kwa hiyo ndio maana mwaliko sijapata. Lakini nasherehekea na wao pamoja kwa sababu si wote familia moja, wote binadamu na Mwenyezi Mungu katuumba. Ila kila mtu anaamini imani yake. Nadhani mwezi mtukufu wa Ramadhani waliunga mkono kwa pamoja tulifunga, na hata Idi yetu hata kama wao walikuwa wamefunga lakini wali support. Kwa hiyo hata na sisi tuna support, lakini furaha yetu yote leo tunaenda kufurahikia Chamazi.
Jana nilikuwepo pale KMC.